Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tunashuhudia shirikisho hili hatimaye limeweza kutoa orodha ya vilabu 75 bora kwa sasa barani Afrika kwa mwaka 2025. Orodha hii inatokana na mara baada ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2024-2025 kumalizika na klabu ya soka ya RS Berkane kuweza kutoa ubingwa huo mara baada ya kuingia fainali na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila kusahau orodha hii vile vile inakuja kutokana na michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri kuweza kutoa ubingwa huo mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kupitia CAF vilabu viliweza kukusanya pointi. Pointi hizi ni kutokana na timu kushiriki miaka na miaka katika mashindano haya yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo mara baada ya vilabu hivi kushiriki, tunaona pointi vilabu vyokusanya, basi ndiyo ranki ya hivi vilabu 75 bora kwa sasa barani Afrika. Bwana, kabla ya kwenda kuvitazama orodha hii ya vilabu 75 bora barani Afrika, kama ni mdau wa michezo unayetufuatilia, tuambie neno la comment kwa upande wako wewe ni mdau unayetufuatilia maeneo gani, na je, unaishabikia klabu gani hapa Afrika? Na kisha tuende kwenye like, kalike video yetu ili tuende sawa. Sasa tukienda kuanzia katika orodha ya vilabu 75 bora ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 75 ni klabu ambazo zimefungana, zipo vilabu vinne. Yaani kuna Mpasa Stars Football Club kutokea katika nchi ya Zambia, kuna Namungo Football Club kutokea nchini Tanzania, kuna klabu ya soka ya Al Hilal Benghazi kutokea katika nchi ya Libya, na kuna klabu ya soka ya Saltas Football Club kutokea katika nchi ya Burkina Faso, ambapo vilabu hivi vyote tunaona vimefungana katika nafasi ya 75 vikiwa vimekusanya alama 0.5. Lakini katika nafasi ya 73 tunaona hapa vimeweza kufungana vilabu vitano. Yaani kuna Nkana Football Club wakitokea katika nchi ya Zambia, kuna Teungueth Football Club kutokea katika nchi ya Senegali, kuna klabu ya Zanaco Football Club kutokea katika nchi ya Zambia, bila kusahau kuna US Gendarmerie, ambapo vilabu hivi vyote tunaona kwa upande mwingine vimefungana kwa alama moja, bila kuisahau klabu ya soka ya Royal Leopards Football Club. Vilabu hivi tunaona vimefungana kwa alama moja, kwa hiyo wote wapo katika nafasi ya 70. Lakini tunaona katika nafasi ya 68 ipo klabu ya soka ya Al Kedar kutokea katika nchi ya Libya, kuna DC Motema Pembe kutokea katika nchi ya Congo, kuna klabu ya AC Otoho kutokea katika nchi ya Togo, bila kusahau kuna klabu ya soka ya JS Saoura kutokea katika nchi ya Libya, vilabu katika nchi ya Algeria, ambapo vilabu hivi vyote vimeweza kufungana kwa alama mbili. Lakini tunashuhudia tena hapo hapo kuna klabu ya soka SuperSport United kutokea Afrika Kusini, bila kusahau kuna klabu ya soka ya Soari kutokea katika nchi ya Guinea, lakini bila kusahau kuna AP Leo Doto kutokea katika nchi ya Angola. Vilabu hivi vyote tunaona vipo katika nafasi ya 63 vikiwa vimefungana kwa alama mbili. Lakini katika nafasi ya 61 ipo klabu ya soka ya Asocial Black Bulls kutokea katika nchi ya Msumbiji, kuna klabu ya Opara United kutokea katika nchi ya Botswana. Vilabu hivi tunaona vimefungana kwa pointi 2.5. Katika nafasi ya 57 vipo vilabu kama ifuatavyo. Kuna klabu ya soka ya Vipers Football Club kutokea katika nchi ya Uganda, kuna klabu ya soka ya Asco Dikara kutokea katika nchi ya Togo, bila kusahau kuna Esril Bamako kutokea katika nchi ya Guinea, bila kusahau kuna klabu ya soka ya FC Saint Lupopo kutokea katika nchi ya Kongo. Vilabu hivi tunaona vyote vipo katika nafasi ya 57 vikiwa vimefungana kwa pointi 3. Kwa hiyo hizo ndo alama ambazo wamezikusanya. Lakini katika nafasi ya 55 ipo klabu ya soka ya Amazulu Football Club kutokea Afrika Kusini, bila kusahau kuna klabu ya Al Ittihad kutokea katika nchi ya Libya, kuna klabu African kutokea Tunisia, kuna Sekhukhune United kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, Bila kusahau kuna Al Hilal Benghazi kutokea katika nchi ya Libya, bila kusahau kuna klabu ya soka ya Medeama kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo vilabu hivi tunaona vyote vina pointi 4 vikiwa katika nafasi ya 51. Katika nafasi ya 50 kuna Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, kuna AS Vita Club kutokea Congo, kuna CD Noa kutokea Guinea, kuna AC Maniema Union kutokea Congo, kuna klabu ya soka Joliba Dimamako kutokea Guinea Mali, kuna klabu ya Stade Abidjan kutokea Ivory Coast, kuna FC Bravos do Maquis kutokea Angola, kuna klabu Luanda Sul kutokea Angola, kuna klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Kwa hiyo tunaona vilabu hivi vyote vimeweza kufungana vikiwa na alama 5. Kwa mujibu wa data ni kwamba vinakamata nafasi ya 43. Katika nafasi ya 42 ipo Al Hilal Tripoli kutokea nchini Libya wakiwa na pointi 6. Kuna Al Merrikh kutokea Sudan, kuna US Monastir kutokea Tunisia, kuna Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana. Hivyo ndivyo vilabu ambavyo vinakamata nafasi ya 39 vikiwa vyote vimefungana kwa pointi 6. Nafasi ya 38 ipo CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia wakiwa na pointi 6.5. Lakini katika nafasi ya 37 wapo Coton Sport kutokea Kameruni wakiwa na pointi 7. Nafasi ya 36 wapo AS Jafar kutokea katika nchi ya Ghana. Bila kusahau kuna Enyimba kutokea Nigeria, wote wakiwa wana pointi 7. Lakini tunaona katika nafasi ya 33 napo pia kuna vilabu hapo vimefungana kwa pointi. Kuna klabu ya Abi Salim Soccer Club kutokea nchini Libya, kuna FC Nouadhibou kutokea Mauritania, bila kusahau kuna STF kutokea Tunisia. Vyote vilabu hivi vikiwa vina alama 8. Lakini bila kusahau nafasi ya 31 wapo Marumo Gallants kutokea katika nchi ya Afrika Kusini wakiwa na pointi 9. Nafasi ya 30 wapo Tole Sahel kutokea Tunisia wakiwa na pointi 9. Nafasi ya 29 wapo Future kutokea nchini Misri wakiwa wana pointi 9.5. Nafasi ya 28 ni Horoya Athletic Club wakiwa wanatokea katika nchi ya Guinea wakiwa na pointi 10. Nafasi ya 27 ni Stade Malien kutokea Mali wakiwa na pointi 10.5. Katika nafasi ya 26 wapo Dreams kutokea Ghana wakiwa na pointi 12. Nafasi ya 25 JS Kabylie kutokea Algeria wakiwa na pointi 13. Nafasi ya 24 ni Rivers United kutokea Nigeria wakiwa na pointi 14. Nafasi ya 23 ni Al Masry Soccer Club kutokea Misri wakiwa na pointi 14. Nafasi ya 21 hapa vimefungana vilabu viwili, yani kuna Stellenbosch kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 15, bila kusahau kuna CS Constantine kutokea Algeria wakiwa wana pointi 15. Lakini top 20 ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Katika nafasi ya 20 ni CD Sagrada Esperance kutokea Angola wakiwa na pointi 16. Nafasi ya 19 ni MC Alger kutokea nchini Algeria wakiwa na pointi 18. Nafasi ya 18 ni AS FAR Rabat kutokea Morocco wakiwa na pointi 21. Nafasi ya 17 Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola wakiwa na pointi 27. Nafasi ya 16 Raja Casablanca kutokea nchini Morocco wakiwa wana pointi 30. Katika nafasi ya 15 ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 30. Klabu nambari 14 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea Congo wakiwa na pointi 30.5. Katika nafasi ya 13 wapo ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast wakiwa na pointi 33. Nafasi ya 12 ni klabu ya Young Africans ama Yanga, timu kutokea nchini Tanzania wakiwa wana pointi 34. Nafasi ya 11 ni Al Hilal Soccer Club kutokea nchini Sudan wakiwa wana pointi 34. Nafasi ya 10, klabu namba 10 kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria wakiwa na pointi 36. Klabu nambari 9 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger kutokea nchini Algeria wakiwa na pointi 37. Klabu namba 8 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea Morocco wakiwa na pointi 39. Klabu nambari 7 kwa ubora barani Afrika ni Zamalek Soccer Club kutokea Misri wakiwa na pointi 42. Klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri wakiwa wana pointi 47. Klabu nambari 5 Kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania wakiwa wana pointi 48. Klabu nambari 4 kwa ubora barani Afrika ni RS Berkane kutokea Morocco wakiwa na pointi 52. Klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive Tunis kutokea nchini Tunisia wakiwa na pointi 57. Klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 62. Klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly Football Club kutokea nchini Misri wakiwa wana pointi 78. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ambayo imeweza kutolewa official na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na vile orodha ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika ni vilabu 75. Klabu nambari 1 kwa ukanda wa Afrika Mashariki ni Simba Sports Club, bila kusahau klabu nambari 2 kwa ukanda wa Afrika Mashariki ni Young Africans. Kwa hiyo tunaona Tanzania tumeweza kuingiza timu tatu, yani Namungo Football Club, Young Africans, bila kusahau Simba Sports Club. Hebu bwana tuambie neno la comment kutokana na viwango hivi vya soka. Je, wewe kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaishabikia? Tuombe katika comment, usahau tu kushare video hii na kulike. Asante, bye bye.